Tunaonaga sometimes labda wanaenda vacation, sio kitu ambacho pia unakipa kipaumbele, si ndio?
Sijafikia huko.
Hujafikia huko, unamaanisha kwamba hauna pesa?
Yaani ndio niko kwenye kujitafuta.
Queen, unajua Watanzania unawakosea kuambia kwamba unajitafuta. Tunavyoona deals ni nyingi, matangazo ni mengi.
Na majukumu nayo ni mengi.
Okay.
So yani inabidi ujigawe kwa na watamania kweli nikiona mastaa wengine.
Okay.
Kuna watu wameenda. Mimi ushawahi kuona na posti nimelisha wanyama, yani ile ndo naitamani kweli mpaka imepitwa na wakati. Ile ya twiga ile sijui umeshika kikapu hivi, naitamani sana. Yeah.
Haujapata labda mdhamini?
Sasa leo nilivyoongea hivi huwezi amini kupitia wewe najua kabisa atakuja.
Watajitokeza.
Kabisa.
Jamani, wadhamini mjitokeze, kumpa tukampe mapumziko kidogo dada yetu Queen.
Yeah, watu wa ma hotels, tourism sijui nini yani.
Okay.
I believe.
Sawa, unafanyaje kupata deals? Pia tunaona wengine wana struggle. Kwa nini Queen Masanja amekuwa akipata deals tofauti tofauti, lakini pia tunaona mastaa so kivile, tunaweza kuona labda wiki moja baada ya mwezi tena na tena na tena. Wewe unafanyaje?
Roja, hii ni kazi kama kazi nyingine. Kwa hiyo nadhani jitihada ambazo unaweza kuzifanya pale unapoipata hiyo kazi ndio siri kubwa ya kupata kazi nyingine. Yaani kuto kumfanya mteja wako akufuatilie. Hapo ndo kidogo kwenye changamoto. Yaani mastaa mara nyingi au watu maarufu mara nyingi huwa wana vitu vyao personal. Yaani nikimaanisha ndo kama hivyo wanataka kwenda vacation, masaluni, sijui nini. Kwa hiyo unakuta muda wa kuitendea kazi kile ambacho amepatiwa unakuwa mdogo. Sasa pale panakuwa pana mvutano. Kwa hiyo unakuta hata hui balozi mzuri kwa yule mteja wako, yani akutangaze kwa watu wengine ili uweze kupata deals nyingi. Lakini zaidi ya yote naweza kusema kudra za Mwenyezi Mungu. Yaani Mwenyezi Mungu naye akiamua kukupa anakupa tu.
Okay.
Yeah.
Sometimes huachi deal.
Naacha nyingi sana.
Unaacha.
Da, ningekuwa
Nilikuwa nafanya interviews na Doto hapa muda sio mrefu, nikawa namuuliza kuhusiana na
hata bidhaa lazima niikague, ni kweli na ubora. Leo hii unaweza ukapewa pesa lakini bidhaa yenyewe ikawa haiko kwenye kiwango. Kwa hiyo ukajikuta unapata pesa na unapata malalamiko.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo unajikuta nyingine unazikataa tu automatically.
Okay.
Yeah.
So, by the way, hongera, nimeona umekuwa na creativity nyingi sana kwenye content zako. Last time nimeangalia kuna content moja uliigiza kama mtu mzima unameka na udevu ule na nini, nikasema jamani, dadangu Queen amefikia hatua hii. Hizi ni akili zake au kuna mtu nyuma ambaye anampa backup ya kumpa hizo ideas? Ni wewe mwenyewe Queen?
Da, kusema kweli naweza nikasema tu ni Mwenyezi Mungu. Yani nikipata kazi idea inakuja kichwani. Sasa mimi naona kama sio uwezo wangu. Yani unakuta tu story inajiandika.
Okay. Una take time kiasi gani kutengeneza zile content?
Usiku.
Usiku.
Time ya usiku unapotaka kulala ndio inakuja idea ya kesho. Yaani hata muda wangu wa kulala naona pia unakuwa sio ule ambao unapaswa kuwa.
Okay.
Yaani pale ndo utanikuta nachanganya akili kujua kesho nikiamka natakiwa kurekodi content ngapi. Saa nyingine tunarekodi mpaka 4.
Okay. Hivi hujawahi kufikiriaga kufanya comedy? Kwa sababu unajua unaweza comedy. Nilikuwa nasoma comments nikaona pia dada yako mdogo wako Lamata ali comment pale akasema ila Queen. So hizi ni akili zake kweli?
Yaani kiukweli Lamata ni mtu ambaye ananyanyua vipaji na kupitia hilo tayari ameshaanza kuninyanyua kwenye comedy. Huwa namwambia aisee, mimi sio comedian kabisa yani. Lakini najikuta anafanya vitu ambavyo sijui shida, I don't know.
Au kwenye Lamata Village za zile content zingine ambazo pia wakati mwingine mkienda kwenye zile bata zenu ni wewe ndio una create, kwa sababu ninakumbuka last time ile kwenye old school ile uliua Queen.
Idea. Tunasemaga mimi na Lamata wote watundu. Yani zile mambo yani tumekuta tumelink. Yeah, so tunapeana mawazo ya.
Okay. Queen, ulishawahi kupitia pitia, ulishawahi kupitisha pitisha kujichubua kidogo?
Hapana. Hapana, kujichubua hapana.
Unatumia nini kwenye ngozi yako kuendelea ku maintain?
Unajua si wanawake tunahangaika hangaika.
Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo mwanzoni huko nilikuwa natumia Nax. Nax wana almost 5 good years. Kwa hiyo mimi hapa ni jirani zangu hawa, walikuwa na frame mwanzo hapo ndogo. Kwa hiyo baadaye baadaye hapo katika kuhangaika hangaika nikagusa vitu viwili vitatu, kiukweli vikaniharibu upande mmoja. Yaani ukawa mtu hutoki bila kupaka makeup. Kwa hiyo niliporudi tena kwa Nax ndo alipoanza kuniambia yani umeona Queen, now you are going there. So Kwa sasa niko nao wao. Yaani kwa sasa natumia product. Yaani nimerudi kule nilikotoka.
Nakuuliza hivi kwa sababu still nikikuangalia mara nyingi still unaendelea kugrow. Na navyokuona pia una familia, una watoto, lakini pia kiumri sina uhakika, sijui labda
Unataka umri wa Watanzania au wangu?
wa kwako sasa mwenyewe kabisa, wa OG wenyewe 39.
Ni 39. Yes.
You are still young.
Ah, mkubwa mwakani natimiza 40.
Ah, okay. Ah, ni jambo jema. Hii ni ya mitandaoni au?
Ya mitandaoni na kama sio 50 naenda kama 62, yani mimi sielewaki yani. Kwa hiyo na umri mara mbili yani.
Okay.
Wa washua wa kitaa na wa kwangu mwenyewe wa kuzaliwa.
Okay. Ni vipodozi ama ni vinakufanya una grow?
Mimi naona kujitunza. Unajua wanawake tofauti na wanaume. Kwa hiyo wanawake hivyo tunahangaika hangaika kidogo.
Kwa sababu ukisema 30, 39 kuna wanawake wengi ukiwaambia bana mimi na 39 umri wake unaonekana umeenda, lakini Queen wewe unasema una miaka 39 lakini still unaonekana like wewe
Ah, acha kusema uongo Roja. Yaani watu wengi ukiwaambia na 39 wanakuambia hapana, huyu ana na anajua hii ndio itakuwa topic.
50.
Yaani ukishawaambia na 39, yani hapo ndo wanapoanza kuchanganua habari zao.
Mm. Okay.
Mimi kama darasa kwanza nimeanza mwaka 1995 Muhimbili Primary. If they want my record waende hapo.
Bwana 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 bwana. Ehe.
Nikiwa na miaka 8.
Na utawapostia pia hata cheti cha kuzaliwa if kama watataka.
Na passport. Yaani unajua shida ni kwamba huwezi kumhakikishia Mtanzania kile anachokiamini.
Eh, ni kweli.
Na you don't have to do that kwa sababu una vitu vingi vya kufanya. Yaani leo hii nikae naanza kuhakikishia wao umri wangu ni huu tunavutana. No, wakikupa huo huo unachukua unatembea nao.
Okay.
Yeah.
Sasa unajivunia nini kwenye kazi yako ya uigizaji? Kwamba ukisema no, uigizaji.
Uigizaji au matangazo?
Yaani ukisema bana nimeingia kwenye career ya uigizaji najivunia moja mbili tatu. Labda pengine kuna mdada ambaye pia anakuangaliaga mara nyingi Queen as inspiration kwake. Ajifunze kutoka. Unajivunia nini?
Kiukweli ile ni ajira. Yaani mimi naichukulia kama ajira, ninachokipata pale kinanisaidia na familia yangu. Kwa hiyo naichukulia kama kazi kama kazi nyingine, lakini kwa sababu mimi ni mfanyaji wa matangazo, yani influencer, brand ambassador, ile kujulikana kupitia sanaa kunanisaidia pia kuendelea kupata more deals. Yeah.
Hii kujulikana kwako unasumbuliwa bado? Ah, kuna namna waga unaenda nao sawa eh?
Yeah, hamna usumbufu naupata kusema kweli.
Kweli?
Nadhani is the way you keep yourself. Yaani unavyojiweka ndo hivyo hivyo inavyokuwa. Sipati usumbufu kwa kweli. Kwa hilo nashukuru.
Wanakuogopa. Uko serious sana Queen. Mimi najua. Mimi si mtu mzima.
Hamna.
Ah, bwana wakubwa tunajua, wenye D mbili tunaelewa, si ndio?
Hivi lakini kwa nini uniambii niongee kuhusu Nax lakini leo?
Ah ah, na tumeshaongelea hayo mengine yataenda kuna nini.
Sawa.
Sasa hivi unamiliki nini na nini labda kwenye career yako ya content, I mean influencer na nini? Sema kwamba bana Queen sasa hivi kama kuna kajumba pale Mbweni, kuna Defender linakuja, kuna G-Wagon labda inakuja, maana ndo ndoto kubwa ya magari, dream car yako wanawake wengi bana ni G-Wagon.
Bado. Hamna bado maskini ya Mungu najitafuta. Bado. Bado. Bado nimejipa kama miaka yangu kadhaa mbele bado. Unajua na mambo mengi kusema kweli ya kwamba majukumu.
Unajenga, watoto waende shule
Majukumu ya familia na ndugu zangu kibao wananitegemea.
kweli, na pia
Kweli sasa huwezi kukaa tu na wazaji wagon sasa hivi. Ukijipata utalipata.
au sio vitu vyako.
Hamna mtu ambaye hataki kitu kizuri. Kila mtu anataka kitu kizuri.
Hivi leo kwenye interview ukikutana na star ambaye anasema kwamba bana my dream car ni G-Wagon, alafu hapambani kama Queen Masanja ambaye tunamuona mara nyingi ana struggle ana my endorsement huko makampuni haya anampa deals, alafu amekaa anasema my dream car ni G-Wagon, alafu hapambani. Hii wagon unaichukuliaje Queen? Najua unakutana nazo hizi interview Queen, sio?
Yaani ngoja nikwambie. Kwa mtu maarufu au mtu ambaye sio maarufu?
Mtu hata kama mtu sio maarufu, wadogo zako unavyoona yeah.
Wanawake hao. Unazungumzia mabinti.
Wana he umumu.
Huyu atakuwa anategemea kitu kingine kumuongezea pesa. Yeah, vitu viko vingi vya kukupa hizo G-Wagon. Vingi sana. Tegemea tu akili yako unaiweka iende wapi.
Mbona kama hii kodi unaificha ficha? Hebu ifungue.
Hamna kodi hiyo iko wazi, sio wenyewe wanawake tunaijua.
Ah, imeisha hiyo.
Bye bye.
Bye bye.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.